Penda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili, na kwanza kabisa mgeni wetu rasmi Askofu Mkuu wa Tanzania Assemblies of God na viongozi wote wa meza kuu. Mimi ni mtaaluma wa Global Harvest Bible College, na kwa ujumla wanafunzi wetu kutoka Global Harvest Bible College wako 18, na wote hawa wamefanya kazi nzuri sana kama vile ambavyo MC ameshaelezea. Hawa ni watumishi wa Mungu wenye ujuzi mbalimbali, wamekuja kuongeza maarifa na wamepitia vyuo mbalimbali. Ni watumishi wa Mungu, wana majukumu mengi, na ndio maana wakati mwingine unakuta wanatofautiana miaka waliokaa chuoni, kwa sababu ni watu wazima na majukumu mbalimbali. Na sisi kama walimu na walezi tumechukuliana nao ili waweze kupata chakula kwa ajili ya kanisa la Bwana. Na katika hawa 18 wapo kwa tradition yetu ni kwamba wawili ambao wamefanya vizuri zaidi tunawatambua katika eneo la taaluma, lakini pia kuna kundi la pili ambalo tunawatambua kama viongozi watumishi ambao wamefanya vizuri katika wakati wao wa uongozi wakiwa chuoni kama serikali ya wanafunzi. Kwa hiyo Global Harvest itakwenda kutoa awards mbili, Academic Performance Award kwa ajili ya watu wawili, lakini pia pili tutakwenda kutoa zawadi ya certificate kwa ajili ya Distinguished Servant Leadership Award. Na kwa kuanza, napenda nianze na Academic Award, na zawadi ya kwanza inakwenda kwa kidogo tuna kitu cha kizuri zaidi, maana hawa waliofanya vizuri ni akina mama. Hebu tuwapigie makofi kidogo. Kwa hiyo wa kwanza na wa pili ni akina mama. Kwa hiyo wa kwanza kabisa, zawadi ya kwanza ya taaluma inakwenda kwa Nora Nelson Chage, na ile ya pili inakwenda kwa Esther Dede Mrs. ambaye hayupo, alikuwa na huduma maalum, lakini tunamtambua na amefanya vizuri sana na bidii sana katika kuhamasisha wenzake na kuongoza. Na wa pili ya zawadi ya uongozi inakwenda kwa Anal Palancho, uongozi akiwa katibu mkuu wa serikali ya wanafunzi. Amefanya vizuri, ni watumishi wenye bidii kabisa kabisa. Hongera sana. Na zawadi ya tatu ya kutambua uongozi inakwenda kwa Lakson Mtafya. Yeye aliongoza idara ya uinjilisti na umisheni katika serikali ya wanafunzi. Wanafanya vizuri sana, wanashughulika na mambo ya kufungua makanisa kama sehemu ya chuo, shughuli ya chuo. Mungu akubariki sana Tafya. Na zawadi ya nne ya uongozi inakwenda kwa Christopher Tarimo ambaye alikuwa ni mhazini wa umisheni katika serikali ya wanafunzi. Amesimamia vizuri pesa ambayo imetumika pia kufanya umisheni na kujenga makanisa.
Ya tano ya uongozi inakwenda kwa Chikanga Simkoko ambaye alikuwa pia anashughulika na kucoordinate mambo ya umisheni katika serikali ya wanafunzi. Hongera sana Simkoko, mtumishi mwinjilisti mnyenyekevu sana huyo. Piga makofi kwa Yesu kwa hiyo. Na zawadi nyingine ya uongozi inakwenda kwa ndugu yetu Charles Ngaro, Mchungaji Charles Ngaro, ambaye alikuwa ni kiongozi ambaye ni mwakilishi wa darasa. Tunapokuwa hapa tunahitaji tuwe na kiongozi wa darasa kuratibu mambo ya wanafunzi. Kwa hiyo huyo alikuwa mtumishi mzuri. Na zawadi hii ndiyo sasa ya mwisho kutoka Global Harvest Bible College kwa mfululizo wa zawadi zetu hizi za taaluma pamoja na uongozi. Sasa napenda nimpe nafasi Director wa Global University.
Mpendwa mgeni rasmi, Global University inahitimisha wanafunzi 13. Leo watapita mbele yako wanafunzi 8, watano wameshindwa kufika, na wote wamefanya vizuri, wamekidhi vigezo vya kuhitimu na wote wamepata marks nzuri, lakini wapo ambao wamewazidi kidogo tu wenzao. Na the best student ni Ephraim Fanuel Karia. And the second one ni wa pili, mpendwa askofu mkuu, ni Elias Masele Shija. Mpendwa mgeni rasmi, zawadi za Global University zimeishia hapa. Kama unavyojua, sisi wanafunzi wetu wanasomea huko waliko, kwa hiyo hatuna mlolongo wa uongozi kama kilivyo chuo cha wenzetu wa Global Harvest. Tunakushukuru sana.
Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana na kwa wahitimu na kwa wale waliopata hizo tuzo. Mungu wa mbinguni awabariki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wageni waalikwa ambao mmekuja kwa ajili ya wahitimu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hebu naomba wapige vigelegele basi hao wapendwa. Miaka minne si haba, miaka minne sio kidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anakuja kuuliza kwa habari ya kujiunga chuo cha Biblia, akaniuliza kwamba unasoma kwa muda gani? Nikamwambia unasoma kwa miaka minne. Akasema sasa miaka minne unasoma nini? Mimi Biblia hii naweza nikasoma wiki mbili nikaimaliza. Nikamwambia sio hivyo, kuna vitu hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine ambavyo ukisoma utashangaa kwamba ni Biblia hii hii au ni nyingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu akifikiri vyuo vya Biblia anafikiri kuanzia siku ya kwanza hadi ya mwisho mnasoma tu Biblia, Mwanzo, Kutoka, Walawi, mnatoka hapo mnaingia kitabu cha Mathayo hadi Ufunuo. Vipo vitu vingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna masomo tunawafundisha jinsi ya kuhubiri, jinsi ya kusimama mbele ya hadhara, jinsi ya kuishi na watu, yaani yapo mambo mengi sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na wapendwa wetu, baada ya hapa, baada ya leo, mambo yao hayatakuwa kama yalivyokuwa yanakuwa kabla hawajaanza kuhudhuria hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Mtazamaji, ukiwa na mimi Miss Majo na tukiwa katika kanisa la Tanzania Assemblies of God, ikiwa leo ni mahafali ya 9 ambayo imeweza kufanyika leo tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2020, na vyuo hivi vya TAG vikiwa ni vyuo jumla ya vyuo 8, na hivi viwili vikiwa ni moja kati ya hivyo vyuo 8 ambavyo pia vinaonekana pia kufanya vizuri.
Sana mkuu wa chuo Ezekiel Mwakajwanga ambaye ni mwanafunzi wa PhD na Joyce Msembe ambaye pia ni mwanafunzi wa PhD na mkuu wa chuo cha Global University kwa kazi nzuri waliofanya ya maandalizi ya mahafali ya leo. Imeandaliwa vizuri sana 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 na kwa kiwango cha juu sana. Na hii inatokana na malezi mazuri wanayopata kutoka idara ya elimu inayoongozwa na mkurugenzi ndugu yetu Jonas Mkoba na timu yake kwa kazi nzuri wanayofanya ya kufanikisha na kuwezesha mahafali nzuri kama hii. Lakini mwaka jana nilikuwa mgeni rasmi pia hapa. Nimeona mahafali ya mwaka huu imepanda kiwango, idadi ya wahitimu pia imeongezeka sana sana sana. Nimefurahi sana.
Pengine askofu, kulingana na hili la kupanda kwa idadi, pengine limetokana na nini?
Kuna mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tuna malengo ya miaka 13 ya moto wa uamsho ya kanisa letu zuri sana la TAG, ambayo ni kuongeza idadi ya watumishi wapya 35,000. Kwa hiyo kupanda kwa wahitimu pia kunaonyesha kwamba hiki chuo kimeyapokea maono na kinayafanyia kazi. Lakini jambo la pili ni juhudi kubwa ya advertisement. Unajua wanasema kwamba usipoonekana, usipokuwa out of sight, out of mind. Kama hujitangazi, watu hawawezi kukuona, na kama watu hawawezi kukuona, basi huwezi kupata wale wateja. Kwa hiyo hii ni ushuhuda kwamba chuo kinazidi kufahamika na watu wanazidi kukikubali na watu wanazidi kukupenda, maana baada ya miaka 9 obvious wameona matunda ya wahitimu na kizuri kinajiuza. Na wale wahitimu kazi zao, mafanikio yao yanakiuza chuo na watu sasa wanakuja kujiunga na chuo. Ndio.
Askofu, umezungumza kwamba moja ya ajenda ya TAG ni kumiliki mashamba ya miti. Pengine hili unalifafanuaje?
Unajua TAG tuna ajenda kubwa sana na muhimu sana, tunaita kumiliki na kutawala. Unajua Mungu alipomuumba Adam na Hawa akasema, nimewaweka ili muitunze na kuilima nchi. Kutunza na kuilima nchi, hapo ni kazi ile ya kumiliki na kazi ya kutawala vile vyote vilivyoumbwa na nani? Na Mungu. Sasa katika ajenda hii tuna jambo moja kubwa sana la kumiliki mashamba ya miti na kupanda miti. Na katika kipindi hiki cha miaka hii 12, kila idara katika idara zetu 10 za TAG inamiliki mashamba mamia kwa mamia ya mashamba ya miti. Kwa hiyo tunasema kila idara imiliki ardhi na kupanda miti. Kila section, kila jimbo, hata taifa, kila chuo, kila kanisa la mahali pamoja, kila mtumishi binafsi na kila mshirika amiliki shamba na apande miti. Na katika miaka hii 12 tumepata maelfu kwa maelfu ya ekari na tumepanda miti kwa mamia kwa mamia ya ekari nchi nzima, na kazi hii bado inaendelea.
Askofu, leo umewapa shahada na kuwatunuku kwamba tayari wakafanye kazi. Pengine tumeona kwenye uchaguzi kuna mtumishi wa Mungu ambaye amegombea nafasi ya ubunge na tayari amekwisha kutangazwa. Pengine hawa unawaambieje, wanaweza akawa na chansi hiyo ya kuweza kugombea nafasi ya yoyote serikalini?
Unajua makanisa haya tunayoyaongoza, kila kanisa lina katiba yake, Na mwongozo wake. Sasa hakuna mwongozo ambao tunasema ni bora sana au mwongozo mbaya sana. Kila katiba, kwa sababu katiba ni nini? Katiba ni maamuzi ya watu wenyewe wakiongozwa na Mungu jinsi wanavyotaka wajitawale. Sasa sisi kwa katiba yetu TAG, sisi wachungaji wote na watumishi wote wa kanisa ni kama askari katika nchi, ni kama mahakimu katika nchi. Ndivyo mtazamo wetu ulivyo. Wao hawana chama na wao hawagombei. Ndivyo lilivyo kanisa la TAG. Sisi watumishi hatuna chama na hatugombei. Lakini washirika wetu wana vyama na wanagombea. Sasa lakini katika vyama, makanisa mengine, mtu anaweza kuwa mchungaji na ukaendelea kuwa na chama na ukaendelea kuwa mgombea, na ndivyo ilivyo kwa dhehebu la Gwajima. Kwa hiyo sisi yeye na kama wako mashehe ambao wamechaguliwa, sisi tunawapongeza na kuwatakia kila laheri katika utumishi huo, na Mungu awatangulie katika kulitumikia taifa kwa ngazi hiyo ya utumishi wa kiserikali. Amen.
Asante sana Askofu.
Asante sana. Mungu akubariki. NYTV. Mungu awabariki sana kwa huduma yenu na kuwepo hapa live leo. Asanteni. Amen.
Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Poleni na hongereni kwa utumishi.
Oh, tunamshukuru Mungu, sisi ni watumwa tusio na faida.
Tutatamani kusikia majina yako baba, lakini utuambie pia wewe ni upo kwenye chuo gani?
Mimi ninaitwa Mchungaji Ezekiel Mwakajwanga, ni mkuu wa chuo cha Global Harvest Bible College cha Tanzania Assemblies of God kilichoko hapa katika jengo la makao makuu ya TAG. Ndio.
Wewe sasa umewatoa wanafunzi wako, pengine una lipi la kuzungumza kwa hawa ambao wamehitimu leo?
Kwa ujumla sisi tunazungumza zaidi tukiwa nao, na hii ni kusherehekea tu. Lakini lengo letu lilikuwa ni kuandaa kwa ajili ya matokeo makubwa ya kiroho. Katika malengo tuliyoweka ni kwamba kwanza, mtu anayetoka hapa ajae Roho Mtakatifu sana, na awe ni mtu atakayekubali kumtegemea Roho Mtakatifu wakati wote, kwa sababu tunafahamu wanakwenda kuifanya kazi ya Bwana hakuna marahisi rahisi, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu watafanya makubwa, na tumefanya hivyo na wanafunzi wetu wanafanya vizuri sana. Ndio.
Pengine katika chuo chenu ni changamoto gani ambazo mnazo?
Changamoto zetu ni zile zinazotusaidia tu tuombe zaidi ili tumtake Mungu na nguvu zake. Lakini pia ilikuwepo changamoto ni kwamba watu wengi kwa jumla elimu yetu ni kati ya elimu nzuri sana ya kithiolojia. Maana imeandaliwa sio na watu wasomi tu, lakini na watumishi ambao wameifanya kazi ya Mungu, wanajua, wanamjua Mungu, wanajua kumtumikia na wanaijua elimu vile vile. Sasa ni elimu ambayo tulikuwa tunashangaa inakuwaje watu waikose. Lakini tunashukuru Mungu sasa hivi watu wanaendelea kuongezeka, na kwa kweli wanafunzi wetu ni wa makanisa mbalimbali. Sisi hatupo kwa ajili ya TAG peke yake. Ni kweli tunahudumia watu wa TAG, lakini kwa sababu TAG na vyuo vingi kama 8, hiki ni kimoja wapo tu na Global University ni moja wapo tu. Kwa hiyo wale waliopo Dar es Salaam na hata walio mikoani, kama dada atakapokuja kueleza, mkuu wa chuo mwenzangu, tunawapa elimu hii nzuri. Na elimu hii ni ya kimataifa na ni katika elimu bora za kithiolojia. Nasema bora kwa sababu katika karne iliyopita ya 20 Mungu amewafikia ulimwengu kipentekoste kwa kutumia Assemblies of God na wa Pentekoste, na ndio hasa na huduma inayoitoa. Ndio.
Barikiwe sana.
Asante sana. Mungu akubariki kwa kuwa nami.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera sana kwa utumishi.
Asante, tunambariki Bwana Yesu.
Amen. Tupende tu kusikia majina yako mama.
Mimi naitwa Joyce Musembe. Ndiyo.
Ni nani, labda uko kwenye chuo gani?
Mimi ni mkurugenzi wa Global University, pia ni katibu wa idara ya elimu. Ndiyo.
Tukio la leo unaweza ukalizungumziaje?
Tukio la leo limekuwa na mafanikio makubwa kuliko ambavyo hatukutegemea, kwa sababu tulipoanza tu muhula wa kwanza karibu na mwisho kulitokea ugonjwa wa COVID.
Wanafunzi wetu wale ambao wanasoma kwenye vituo vyetu walitaka kuathirika kidogo, lakini tulitoa maelekezo kwamba wanafunzi, kwa sababu ni distant learning, wale ambao wako kwenye vituo waendelee kusoma, na ndio maana tumepata wahitimu 13.
Pengine hii ni mahafali ya 9 sasa. Toka mmeanza mpaka sasa hivi, mlianza na wanafunzi wangapi mpaka kufikia sasa hivi?
Siwezi kusema sawasawa kwa sababu mimi nimepokea kutoka kwa wenzangu 2015, na nilipopokea ilikuwa ni chuo kimeunganishwa na Global Harvest. Kwa hiyo wanafunzi wote walikuwa Global Harvest. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kwa pamoja baada ya kutengwa ile 2015. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba nilipokea wanafunzi 80 na leo hii nimeripoti wanafunzi 464.
Hongera sana, idadi imekuwa. Pengine hili unahisi ni kitu gani? Ni mwitikio wa uliokuwaje?
Hiyo ni kukua kwa Global University, ni mwitikio pia matangazo, lakini la maana zaidi ni kwamba chuo kimefahamika kwa sababu mwanzo kilikuwa kinalelewa na Global Harvest. Kwa hiyo ilionekana ni chuo kimoja tu, watu walikuwa hawaitambui Global University. Lakini kuanzia 2015 tumekuwa tukiwatangazia na kuhamasisha, na ndio maana tumeona ongezeko kubwa sana. Pia kuna mwamko katika kusoma kwa Tanzania, ni tofauti na miaka ya nyuma. Sasa hivi watumishi wameelewa nini maana ya kupata elimu ya Biblia, ndio maana kumekuwa na wanafunzi wengi sana. Ndiyo.
Pengine kwa hawa ambao sasa wanaenda kufanya kazi, una neno gani wewe kama mkurugenzi wa chuo ambao tayari wanaenda kufanya kazi ya Bwana?
Mimi ninachowaomba wanafunzi waliohitimu leo wa Global University wakaendelee kuwa watii kwa viongozi, wakafanye kazi kwa bidii, wakawe na maono makubwa. Mungu atawafanikisha sana. Ndiyo.
Barikiwe sana mama.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Hongera, umependeza.
Asante sana, namshukuru Mungu.
Tukio la leo unalizungumziaje? Naona una sura ya furaha, umehitimu. Tupe angalau kidogo, unajisikiaje, unazungumziaje siku ya leo?
Siku ya leo ni siku muhimu sana kwa sababu sio tu mahafali, lakini ni siku ambayo inaweka kilele cha vita, mapambano na vitu vingi ambavyo tumepitia kwa muda ambao tumekuwepo chuoni. Degree ya theolojia ama ya uchungaji sio kama degree nyingine. Ina vita sana. Tumeanza wengi, wamemaliza wachache. Kwa hiyo unapotuona leo tunasherekea na kutoa machozi, tunamshukuru sana Mungu kwa sababu tunajua bila yeye tusingeweza.
Umetangaza kuwa mwanafunzi bora ambaye umefanya vizuri. Pengine hili siri ni nini kwako?
Siri ni Yesu tu na kusoma kwa bidii. Ndio, kusoma kwa bidii. Wakati mwingine tunakaba mpaka saa 4 ya usiku, lakini Mungu ametusaidia. Ndio.
Hongera sana. Lakini pia ulivyotajwa kuwa mwanafunzi bora, wewe kama wewe ulijisikiaje?
Nilishangaa kwa sababu kusema ukweli sikuwa nimetarajia. Nisema ukweli kabisa, it was a surprise. Kwa hiyo nimemheshimu Mungu sana, nimemtukuza sana Mungu kwa sababu mimi kama mimi sina akili ya kuwa the best student, lakini najua ni Mungu amenisaidia. Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Huduma njema na kazi njema.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Hongera, umependeza, lakini pia hongera kwa kuweza kuhitimu masomo yako.
Nashukuru sana.
Wewe unaweza ukalizungumzaje tukio hili la leo?
Kwanza mimi naitwa Ephraim Fanuel Karia, mchungaji natoka Moshi, Boma Ng'ombe. Ni mchungaji msaidizi. Niko na mzee anaitwa Evagasti Swai. Namshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha kwa achievement hii ya siku ya leo. Wakati nilipokuwa naanza masomo nilikuwa na kidogo kama magumu, lakini nikajifunza kitu kimoja kwamba kusoma sio brain peke yake, ni pamoja na moyo wa kuthubutu na kutokukata tamaa, ndio imenifikisha hapa leo. Nikawa mwanafunzi bora katika wale waliosoma na Global University. Ndio.
Pengine ni changamoto nyingi nyingine zipi mbali na hapo ambazo ulikumbana nazo toka umeanza mpaka leo kuja kufikia hapa? Umtie moyo yule ambaye naye anataka kuingia katika huduma hii.
Changamoto ni nyingi, lakini kubwa Zaidi ni mimi ni baba wa watoto wanne na wote wako colleges. Mmoja yuko Marekani anasoma, mwingine yuko DIT, mwingine yuko Marangu TTC, na binti yangu anasoma kule Kibondo, yuko form 6. Na wote hao wananiangalia mimi kwa ada. Kwa hiyo kuongeza na ada ya mimi ni changamoto kubwa. Lakini Mungu alinisaidia, kanisa pia lilisimama na mimi kunifikisha hapa nilipo.
Pengine ulitegemea kwamba ungetajwa kuwa mwanafunzi bora au limekuwa surprise kama kwako?
Sikutegemea kwa kweli, ni surprise kubwa katika maisha yangu, lakini pia kwa sababu nimeokoka muda mrefu na nimekuwa na bidii kujifunza. Toka huko nyuma nilikuwa najisomea vitabu mbalimbali. Ni mtu nayependa sana masomo ya Biblia. Kwa hiyo sikuwachukua kama kutafuta cheti tu, lakini nilichukua kama kitu cha interest, kitu kinachoni motivate. Kwa hiyo ni kitu nikisoma kwa furaha. Kwa upande huo sikushangaa, maana nafurahia masomo, na katika kozi yangu ya miaka mitatu Mungu alikuwa ananisaidia, nilikuwa napata A+. Kwa hiyo sikushangaa. Asante sana.
Na kila la heri katika utumishi wako.
Asante sana, nashukuru, na nyinyi Mungu awabariki. Asante.
Wa NY TV, tukiwa bado katika tukio hili na watu wakiwa katika shamra shamra, tunaye mama hapa akiwa anaonekana kupendeza. Pengine atuambie yeye ni mwalikwa au pengine ni mke wa wahitimu wa siku ya leo. Tunaomba tupate jina lako, lakini pia utuambie umejisikiaje.
Naitwa Adelina Msoke. Mimi nimekuja kwa ajili ya mume wangu ndio anayehitimu.
Hongera sana.
Asante sana.
Pengine wewe unaweza kuzungumziaje tukio la leo kama mume wako amehitimu?
Yaani nina furaha sana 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 kwa sababu sio kawaida, miaka 3 nimeachiwa kanisa, familia, lakini namshukuru Mungu kwamba amemaliza vyema na leo amehitimu. Kwa hiyo ninafurahi sana.
Hongera sana. Na pengine unamwambia nini sasa mume wako ambaye sasa tayari ameshatunikiwa rasmi kwa kwenda kufanya kazi ya Mungu?
Asante sana. Namshauri aweze kufanya kile ambacho amefundishwa na zaidi aende mpaka achukue masters na PhD, asibaki pale alipo. Amina.
Asante sana, mabarikiwe.
Asante, amina.
Bwana Yesu asifiwe, mama mchungaji.
Amina.
Hongera, umependeza.
Nashukuru.
Tuambie wewe ni mama mchungaji nani, lakini pia kama mchungaji amehitimu.
Ndio, mimi naitwa Mama Mchungaji Praxeda Myamba. Na aliyehitimu ni mume wangu Mchungaji Emmanuel Myamba. Ndio.
Hongera. Mume wako tulimfahamu zaidi kwenye film akiwa mwigizaji, lakini mara nyingi alikuwa akiigiza kwenye nafasi hiyo hiyo ya kichungaji. Pengine lilikuja kuamkaje mpaka akajikuta tayari sasa yuko kwenye uchungaji?
Toka mimi nimekutana naye, na moja ya vitu ambavyo huwa anajibu ni moja ya ili swali unalouliza. Lakini kwa maelezo yake, na mimi acha nijibu kwa maelezo ya kwake yeye. Anasema yeye hakuwahi kuigiza. Alichokuwa anakifanya pale ni halisi, ila tu alitambulika katika tasnia ya uigizaji, kwa sababu huwezi muigiza Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hicho ndicho anachojibu siku zote. Amina.
Wewe kama mama mchungaji na yule ni mchungaji, pengine unaweza kuzungumziaje tukio hili sasa amekabidhiwa rasmi sasa shahada ya kwenda kutumika? Changamoto za kitumishi mara nyingi zinakuwa zipo sana kwa washirika na nini, pengine wewe kama mama mchungaji umejitayarisha vipi kukabiliana na hizo?
Kwa kuwa kabla ya kutunikiwa shahada ya uchungaji tayari alikuwa ni mtumishi. Kwa hiyo sidhani kama kuna changamoto nyingine ama mpya zitazokuja tofauti na huku nyuma tulikotoka. Na of course changamoto zipo, lakini sisi tunamwamini zaidi Roho wa Bwana anayetuongoza. Amina, kwa sababu tunajua huduma tulionayo ni vita na shetani anatumia watu mbalimbali kwa ajili ya kuua huduma. Kwa sisi chochote kinachotokea tunajua kabisa hii ni vita na tunajua namna ya kuisolve. Amina.
Hongera na nikupongeza mama mchungaji.
Amina, nashukuru sana. Asante.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera kwa kuhitimu, lakini pia hongera na utumishi.
Nashukuru sana sana sana.
Unaweza ukalielezeaje tukio la leo?
Tukio la leo ni zuri na kwangu ni tukio la baraka ambalo nilikuwa nalisubiria kwa muda mrefu, kwamba ukiachana na kazi ambayo naifanya, lakini pia Kutamani kwamba niwe na elimu ambayo itaniwezesha kunipa ufahamu mkubwa zaidi katika kazi yangu ya huduma. Yeah.
Wachungaji wengi mara wanapokuwa wanaingia katika utumishi, inafika mahali labda akikutana na changamoto anaona sasa labda anasema ule wito umeisha. Pengine watumishi kama hao, hilo swali unalizungumziaje?
Sidhani kama huwa kuna wito kuisha. Labda atakuwa hakuitwa hapo awali. Lakini kama mtu umeitwa, anayemaliza wito wako ni Mungu mwenyewe. Kwa kama Mungu amekuita, ndio yeye atakayeamua. Kama Musa alivyoitwa, kama wakina Joshua alivyoitwa, na wengine waliitwa wakapewa kazi. Kwa tunavyoitwa tunakuwa hatuna uwezo wa kusema tufanye, tuingie ama tutoke. Kwa hiyo vyote vinakuwa under control, under God's control. Yeah. Yeah.
Mchungaji, tulikufahamu kama mwigizaji wa filamu, mara nyingi watu wanakufahamu hivyo, na tulikuona mara nyingi ukiwa unaigiza kama mchungaji. Wito ulianza lini haswa, pengine kuanzia kule na mpaka kuja kufikia sasa kuingia katika huduma rasmi?
Ni kuanzia kule, sema tu ilikuwa inafanyika tofauti. Kule ilikuwa ni kwa njia ya sinema na saizi nakutana na watu moja kwa moja. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo Mungu ameifanya iwe, lakini huduma ilianza toka mwanzo. Yeah. Yeah.
Unasema ulianza wakati ule, lakini nataka nijue ni wakati upi rasmi ambao ulihisi kwamba una mzigo ule wa kitumishi ndani yako?
Mzigo wa kitumishi, hata kipindi kile ambapo watu wananiona kwenye sinema, mimi nilikuwa tayari niko kazini kupitia sinema. Lakini kuanzia mwaka 2017 ndipo nilipoingia rasmi sasa kufungua kanisa na kuanza huduma za kanisa na kila kitu. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kadhani labda huduma ilianza 2017, lakini 2017 ilikuwa ni mabadiliko ya huduma ambayo tayari ilianza toka hapo awali nilipokuwa naigiza sinema. Yeah.
Labda ni changamoto gani ambazo umekutana nazo toka umeingia kwenye utumishi mpaka leo umefikia kutunikiwa shahada?
Changamoto katika utumishi ni nyingi, ambazo ni ngumu kuielezea moja baada ya nyingine, ambazo hata Yesu mwenyewe alikutana na changamoto. Alipotoa pepo akasema ni kwa nguvu za Beelzebuli. Kwa hiyo changamoto zipo, japo tunaweza tusikutane na changamoto ya namna ile aliyokutana nayo Yesu, lakini kuna ugumu na urahisi. Sometimes unaweza kuwa unafanya kazi ya Mungu, mtu akashindwa kutofautisha kwamba je, uko kwenye maigizo ama unatumika. Kwa hiyo hizo ni moja ya changamoto chache ambazo nakutana nazo, lakini namshukuru Mungu anajidhihirisha na yeye mwenyewe ndani ya mioyo ya watu, anathibitisha kwamba okay, tunafanya kazi yake.
Jambo ulilolizungumza na mimi nilitaka nikuulize, wale watu waliokufahamu kwamba unaigiza kama Pastor Myamba na sasa hivi wanakuona unahudumu, pengine hujakutana na maswali hayo, wewe uko katika uhalisia au tofauti na hivyo?
Nashukuru Mungu kwamba wote waliokuwa wananifuatilia walikuwa wanaona ninachelewa kwenda kwenye hatua hii ambayo niko sasa, na walikuwa wanaona kile kitu. Unajua vitu Mungu anajidhihirisha mwenyewe, na Mungu alivyokuwa anajidhihirisha mwenyewe watu wakawa wanaona kama kuna hali ya ucheleweshaji wa mimi kuingia kwenye hatua hii. Kwa hiyo namshukuru Mungu, Mungu amelidhihirisha na sasa nimeingia kwenye hatua hii.
Hongera sana.
Asante sana. Nashukuru sana.